Bwana, hii topic imekuwa kama ni ngumu sana, na mimi nikasema ngoja nikusogezea kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK. Hii hapa ni posti kutokea kwa Abigail Chams. Abigail Chams ni mmoja kati ya warembo watoto ambao wanafanya mziki Tanzania, lakini pia sio tu mziki, mziki ulioenda shule, mziki classic. Lakini usisahau kwamba Abigail Chams ni mtoto fulani hivi mrembo ambaye ni wakishua sana, kwa hiyo hata mambo mengine ya uswahilini hayafahamu kabisa. Kama alishawahi kusema kwamba hajui kupika ugali, sasa Abigail Chams unaachaje kumuita Mnyamwezi? Huyu ni Mnyamwezi kabisa. Sasa Abigail Chams aliweza kuposti hii picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliandika kwamba Asake yuko mbali. By the way, tunafahamu kwamba Abigail Chams alishazungumza kwenye kipindi cha Wasafi kwamba mwanaume ambaye anampenda sasa hivi na anamvutia, hata kesho akisema anataka amuoe atakubali, basi ni msanii kutokea Nigeria, Asake. Mr. Money with the vibe. Lakini usisahau kwamba Abigail Chams siku za nyuma alishawahi kusema kwamba hayupo kwenye mahusiano na hajawahi kufikiria mahusiano kabisa, kwa sababu amefocus kwenye mziki na shule ambayo ndio inamfanya awe busy muda wote. Lakini kwa sasa hivi Abigail Chams amefunguka na kusema kwamba mtu ambaye anampenda na kumkubali kinoma, hata kesho anaweza kaolewa naye akiwa tayari, basi ni msanii kutokea nchini Nigeria, Asake. Lakini leo hii post yake ameandika kwamba Asake yuko mbali. Ni msanii yupi hapa Tanzania ambaye mnaona anafaa kuwa boyfriend wangu? Mtagi hapo chini, na kama hakuna anayenifaa mniambie ili nibaki na Asake wangu. Yaani kwamba kama hamna msanii Bongo ambaye mnahisi anaweza kadate na Abigail Chams, basi mumwache aendelee kuwa na ndoto za kumtaka Asake awe mme wake wa kumuoa. Sasa wewe nakuachia pia hili swali, mtazamaji wa Bongo Plus TV, unadhani Abigail Chams anapendezwa kuwa ama anapendezana na msanii gani hapa Tanzania? Kwa ukiangalia wewe, unadhani msanii gani ambaye anaweza kafit kuwa na Abigail Chams kwenye mahusiano kama alivyodai yeye kwamba anataka mchagulie, na mkiona kama hakuna basi mumwambie kabisa hakuna msanii ambaye anafaa kuwa na wewe kwa sasa hivi, endelea kuwa single, focus kwenye mziki wako na umsubiri tu Asake kama atasikiliza maombi yako ya wewe kuolewa naye. Umeona? Sasa tukisema tuchambue vigezo vya msanii Abigail Chams ama mrembo Abigail Chams, kwanza ni mtoto wa kishua, unatakiwa uelewe hilo hapo, lakini pia ni mtoto mnyamwezi sana ambaye kila kitu anachukulia simple. Kwa mfano aliulizwa kwamba unatoka na nani kimapenzi? Hilo swali lilimfanya awe na stress kichwani kwake kwamba anatoka na nani kimapenzi, mbona kama ni swali gumu. Niulize tu who are you dating with, umeona eh? Yani kwamba kuna maneno ambayo Abigail Chams ukimwambia anaona kama vile unampeleka mbali sana, kwa hiyo rahisisha Kiswahili kidogo. So ni mmoja kati ya wasichana ambao ni warembo lakini wana madoido, na sio madoido ya kuringa, lakini madoido ya alivyolelewa. Amelelewa kwenye familia ya, by the way, tunaweza kusema ya kishua, wanajiweza, so hajui shida shida ndogo ndogo. Alisema kwamba mwanaume wake yeye hawezi kumfulia kwa mkono, atamnunulia washing machine ili aweze kufua, na ugali hajui kupika, kwa sababu akipika ugali lazima aweke kachumvi kidogo kakutengeneza ladha ya ugali. So dondosha comment yako, nadhani mwanaume gani Tanzania anaweza kadate na Mnyamwezi Abigail Chams? Hii hapa ni Bongo Plus TV, mimi ni Lil CK. Hakikisha umesubscribe kwa moja subscribe ili uweze kupata habari za kiburudani na matukio kila kukicha. Sasa hivi niseme thank you for your time. I am Lil CK.